Ukiona una maono ambayo hayapingwi kabisa, hakuna mpinzani, hakuna mtu anayekupinga kabisa, ujue hayo ni maono feki. Wala usimshukuru Mungu. Maana kuna mwingine anaweza kumshukuru Mungu akasema, jamani mimi namshukuru Mungu maono yangu hakuna mtu anayeyapinga, yani Mungu kayapa kibali. No! Ukiwa na maono ambayo kila mtu atayaunga mkono, hakuna atakayoyapinga, hayo maono ni feki na wewe mwenyewe ni feki. Kwa sababu anaelewa kila anapokwenda sio wote watamuunga mkono. Na macho yake haelekezi kwa wale ambao wanamvunja moyo, anaelekeza kwa wale ambao wanamuunga mkono. Malengo ya siku. What is your plan for today? Malengo yanaanzia leo. Leo una malengo gani? Una malengo yote katika siku ya leo? Lazima uipangie leo. Unapoamka tu asubuhi, lazima uwe unajua siku inavyoanza mpaka inavyoisha. Umeitengenezea ramani. Alafu kuna malengo ya wiki. Kwamba okay, ukishatoka kwenye leo, tuna malengo ya wiki. Wiki hii nataka kufanya nini? Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu inapokutana na nyingine, nataka kufanya nini? Usiishi bila malengo kwamba upo upo tu. Sema kama nitaomba, kama nitafunga, kama nitaenda Mwanjelwa, kama nitaenda Mbalizi, kama nitaenda shamba, kama nitafanya nini. Jumatano nitaenda kanisani, Ijumaa nitaenda kwenye maombi, Jumamosi nitapumzika, Jumapili nitaenda kanisani. Lazima ukiulizwa una uwezo wa kuitaja Jumatatu mpaka Jumatatu. Unayo malengo. Je, unayo shauku katika uongozi wako? Kile unachokifanya kuna shauku ndani inayokusukuma na kusema siwezi kutulia, lazima nihangaike. Njia 10 za kuimarisha ujuzi wa uongozi wako. Top 10 ways to improve your leadership skills. Njia 10 za kuimarisha uongozi wako. Njia ya kwanza, namba 1, kuwa na maono yaliyo wazi. Have a clear vision. Kuwa na maono yaliyo wazi. Maono yako yako wazi? Maono ya viongozi wengi leo hayako wazi. You have the vision. Mungu akupa vision. Lakini that vision it's not open. Maono yako hayako wazi. Huoni umuhimu wa kuyasema sema. Huoni umuhimu wa kuyashirikisha. Maono ni kama biashara. Ukiwa na biashara yako na uitangazi wala huwaambii watu juu ya hiyo biashara yako, basi inaweza kukaa muda mrefu sana bila ya kufanikiwa, na hata inaweza ikaharibika, kumbe tu kwa sababu umeshindwa kushirikisha kwa wengine. You have not shared. Hujashirikisha. Siku moja nirudi nyumbani nikakuta yule house girl katengeneza biashara ya ubuyu nzuri, kaupaki kabisa kwenye vilailoni pale jikoni. Napoingia, ukiingia mlango wa jikoni kwangu, kuna kimeza kiko karibu na jiko hivi, kapanga pale biashara ya ubuyu, kapanga mwingi. Kwa nikaingia nikauliza watoto, he, hii nini? Watoto wananiambia hii nani biashara dada kaanzisha. Nasema anauzia wapi? Humu humu. Humu humu. Nikasema walikacheka tu, afu nikapita nikaenda chumbani. Nilipoenda chumbani nimetoka kuoga, watoto wakaja. Wakaniambia, nani baba tunaomba tununulie ubuyu. Kumbe dada kawaambia, kawatuma waje kuomba hela za ubuyu. Basi nikasema shilingi ngapi? Wakasema ubuyu mmoja shilingi 1000. Kwa hiyo nikachukua 4000, walikuwa watoto wanne. Nikachukua shilingi 4000 nikampa, nikawapa, nikamwambia nendeni mkanunue. Kwanza kwa 10,000, nenda wakanunua. Ikabidi dada akatoka akaenda madukani kutafuta change. Akapata, akarudisha change 6,000, ule ubuyu akachukua 4000. Kwa hiyo nikabaki najiuliza, soko la ubuyu linafanyikia nyumbani kwangu jikoni. Ni wateja wangapi Watakaopitia hapa jikoni wakauona ule ubuyu wakanunua. Ilikuwa kama mwezi umepita. Kwa hiyo juzi juzi nikamuuliza mke wangu, kulikuwa na biashara ya ubuyu humu ndani, imefikia wapi? Kabaki tunacheka kwa sababu ni mimi ndo nilikuwa mteja. Nanunua kidogo kidogo. Nauziwa leo, baada ya siku moja watoto tena wanatumwa, kamwambieni baba leo tunataka ubuyu, wanakuja wanataka ubuyu, natoa tena 4,000 zinanunua mpaka ukaisha. Mteja ni huyu. Mimi tu ndiye ninayejua biashara ya ubuyu kwa sababu uliwekwa mbele ya macho yangu. Huenda kuna majirani wangenunua, lakini haukuwekwa mbele yao, ulifichwa. Uliwekwa kwenye mazingira ambayo jirani asingejua kama kuna ubuyu humu ndani unauzwa. Maono ni kama biashara, lazima uuze. You must sell your vision. Lazima useme, lazima uyaongelee kila unapokwenda bila aibu. Na nimesema cha pili katika hiyo namba 1, chukua muda wa kushirikisha maono yako na mipango ya huduma yako kwa wanatimu wako, hasa kwa kuanzia na wale viongozi walio karibu yako, waweze kuyanywa na kuyameza ili waweze kusaidia katika kuyasambaza na kuyaelezea. Kwa hiyo ni kazi yangu mimi kuhakikisha kwamba timu yangu inaelewa kuhusu VHM. Kwa hiyo kila mara tukiwa tunasafiri, tukiwa tuko tunaenda wapi, niko na hawa vijana, badala ya kuongelea Manchester na nini, mimi naongelea vision. Mimi naongelea VHM. Kwa sababu nataka waelewe kila kona inayohusu VHM. Wakati mwingine nawaelezea tulikotoka, nawaelezea mnaona tuliko sasa, nawapa picha tunakokwenda, waelewe the vision of VHM. Because I share. Lazima ni share, lazima nizungumze, lazima nishirikishe. Haya ndio maono yangu. Katika kushirikisha, unaweza ukakutana na mtu ambaye ana interest na maono yako, akaunganika pale. Lakini kwa kukaa kimya tu, kumbe kuna mtu alikuwa na interest na maono yako, unampoteza mpaka huyo. Kwa hiyo ile timu yako ile lazima wawe wanaelewa maono ya VHM ni nini, maono yako ni nini. Ukileta wana VHM hapo ukamwambia mshue tule bwana VHM ni nini, atakwambia, atakupa details. Kwa sababu inatakiwa ushare maono hayo mara kwa mara yaweze kuwaingia. Na mara nyingi tunachowadanganya watu, akishasema mara moja anasema ili tulishaliongeleaga, hamna haja ya kurudia. No. Kanuni ya uongozi inasema maono kushare ni kila siku. Yaani kila mara unapopata nafasi ya kuongea usiseme hii tulishaongeleaga kweli inajulikana. No. Lazima urudie, lazima urudie, lazima urudie, lazima urudie, lazima urudie mpaka yawaingie watu, wawe na uwezo wa kuyabeba na kuyaongea. Kama hujaongea ongea na kuyarudia sana, wale wale watu wako wa karibu wakienda unakowatuma, akianza kuelezea maono yake anasema wanasemaga, wanafanyaga. Yeye yuko wapi? Pembeni. Inatakiwa anywe yale maono mpaka atoke kwenye ile wanasemaga, wanafanyaga, aamie kwenye tunasema, tunafanya, tunakwenda, tunajumuisha. Sio wale. Kinachotofautisha wale na tuna ni jinsi ambavyo umeshirikisha maono hayo kwa watu wako kadri iwezekanavyo. They must know VHM. Watu wangu mimi lazima wajue VHM nini. Kwa nafanya mara kwa mara kila mahali, lazima ni share VHM ni nini ili watu waweze kuelewa. Na hapa tunasema hakikisha unajibu maswali haya muhimu kwa watu wakati wote unaposhirikisha maono yako. Kwanza, what is this? Maono haya ni nini?
Yaani ukisimama mbele za watu uwe na haya maswali matano ambayo watu ndio wanajiuliza. What is this? Kwa hiyo anza kujibu yale maswali. Haya ndiyo maono yetu. Tunaposema VHM, VHM ni nini? VHM ni hiki. Unaanza kushare. Swali la pili ambalo natakiwa utupe majibu, why? Why this? Kwa nini tunaanzisha maono haya? Kwa nini kuwepo maono haya? Kwa nini kuwepo kanisa letu? Why? Hii ni ya muhimu. Kwa nini washirika wanahamahama makanisa? Leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kutwa yuko pale. Moja ya sababu, they don't know the vision of their church. Hawajui maono ya kanisa lao. Mchungaji hajawahi share. Wakati wanataka kuokoka, watu wameokoka, haya pigeni magoti, tunaombea sala ya toba, kwisha kwisha kwisha. Haya nendeni mkakae. Kuanzia leo mmekuwa washirika, mtaimba kwaya, kwisha. Do they know? Wanajua maono ya kanisa la EAGT Mwanjelwa? Wanajua maono ya PAG Mbeya? Wanajua maono ya Deliverance Church Mbalizi? Do they know? Kwa hiyo tuna washirika wengi wanakuja tu ibadani, wanasali, wanaimba kwaya, wanaondoka, lakini hawajui kabisa maono ya kanisa lao. Hata tu jina la kanisa kulitamka nako ni shida. Hii inaitwa sijui fulungoso, sijui fulungoso, sijui fulufulu nini. Hajui hata kutamka jina tu la kanisa. Kama jina tu halijui, maono atayajua. Na ni kazi ya kiongozi. Kwa hiyo wakishajua maono watayashika hivi. Hata akija sijui nani anaongea moto unatoka mdomoni, angoki hapo. Hata anakuja nani, unasikia kuna jamhubiri mmoja amekuja, hata kama una meno anakupa meno mapya pale pale, atoki hapo. Huyu kashika maono, amekaa hivi. Upepo wa kila dini utakuja, bamiza bamiza, ameshika maono, hawezi kutoka. Lakini hiyo lazima uifanye wewe kiongozi, kushirikisha. Kwa nini maono yetu yapo? Na jambo la tatu, swali la tatu, nani anayehusika? Who is involved? Yanamuhusu nani? Maono yetu ni kwa ajili ya kumfikia nani na nani? Lazima wajue. Where? Where to? Yanalenga kwenda wapi? Yanatoka wapi? Yanaenda wapi? Lazima kuwe na direction. VHM ina direction. Tunajua tulikotoka, tunajua tupo, tunajua tunakokwenda. Juzi niliwaita wadau wa VHM, nikawaambia VHM ina miaka 10. Tumefanya kazi ya Mungu kwa miaka 10. So miaka 10 ijayo tunaenda wapi? Where are we going? Mi kama kiongozi lazima niwe na picha. Tunaenda wapi? Nini tunatarajia ndani ya miaka 10 ijayo? Tumeshamaliza kipande cha kwanza cha miaka 10. Kipande cha miaka 10 ijayo tunatarajia nini? Kwa hiyo already I have the picture ya miaka 10 ijayo ya VHM. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye kazi ya kushare vision another phase. Nimeshazungumzia VHM, ni watu wameshaielewa. Sasa hivi nataka, je, tunaenda wapi sasa baada ya miaka 10 ya kwanza? Tunaenda kule. Lazima hiyo picha watu wangu waielewe. Hiyo barabara tunayopita lazima waielewe ili waweze kubeba haya maono kuyapeleka kule. Kwa sababu mimi siwezi kupenda peke yangu, siwezi kuyabeba peke yangu nikaenda nayo. Tunaenda nayo wote. Na hawawezi kwenda kama hawajui njia. Mimi ndo mwenye direction, lazima niwape direction, tunaenda huku miaka 10 ijayo, hii ndo njia jamani. Twendeni, tumejitahidi miaka 10 hii, twendeni na miaka 10 ijayo tunaelekea huku. Where? Na mwisho, lini? Yanaanza lini? Yataisha lini? Time frame. Hapa tutafanya wakati gani? Hiki tutafanya wakati gani? Usisahau kuelezea kuwa maono hayo yatawanufaisha vipi wao na kuboresha vipi, namna gani wanatimu na watu wengine watakaohusika katika maono hayo wataguswa. Maono haya yatawagusa vipi? Maono haya yatawainua kwa kiwango gani? Yatawabariki kwa kiwango gani? Na hapa nimesema sio lazima kunufaika kwa ajili kifedha au kwa vitu vya kushikika au material, lakini kila mtu katika VHM kuna namna atakuwa bora. Kila mtu katika maono haya kuna namna ataguswa na atainuliwa.
Leo asubuhi nilikuwa napewa shuhuda na wasaidizi wangu, nikaambiwa kuna mama alikuja hapa, sijui katoka wapi huko vijijini huko, kadamka asubuhi kaja hapa, kaja na zawadi. Hajawahi kuniona wala mimi sijawahi kumuona, na yupo ameshaondoka. Lakini amesema aliposikia Mitimingi anakuja, akasema nitabeba hii zawadi nimpelekee mchungaji Mitimingi. Kwa nini? Akasema mafundisho yake yamegusa maisha yangu, yamebadilisha maisha yangu. Nilikuwa mtu niliye duni sana, nilipoanza kumsikiliza na kufanyia kazi alichokuwa anakisema, nimeona maisha yangu yamebadilika sana, na leo nimekuwa mtu wa tofauti. Huyo ni mtu ambaye maono haya yamemgusa kwa redio tu na ameweza kuleta changes. Amenufaika. Na leo ameleta zawadi kwa kunufaika. Sasa huyo ni mtu ambaye, je, wale ulionao pale karibu, maono yako yanawagusa vipi, yanawanufaisha vipi? Jina la Bwana libarikiwe.